Mnaona kwa history ya Toxic na Buruklyn Boyz, mimi honestly siwezi blame Toxic, na blame mtu mmoja, ule mtu alikaa hivi chini na Toxic akamdanganya vitu tatu. Number one, huyo mtu alidanganya Toxic, nitawa explainia mziki yake inaweza mpeleka mbali, ndawaelezea. Number two, huyo mtu akadanganya Toxic ati Toxic amekuja kusave music industry ya Kenya. Number three, huyo mtu alidanganya Toxic atashinda Grammy. Huyo mtu ndo nalaumu. Alafu nalaumu pia Shada kutokusoma na ushamba. Hizo ndo vitu Toxic ako nayo na mapua kubwa. Hizo ndo vitu Toxic ako nayo. Mziki ya Toxic haiwezi peleka Toxic mbali because number one, Toxic si extraordinary rapper. Toxic tu anajua kurap, lakini Toxic si ule mtu ukisikia mara ya kwanza utashangaa, eh, umse bana, vile ana switch flows, una get ma melody hakuna. Toxic si extraordinary rapper, na kama we si extraordinary rapper na umejisurround na mafala, hakuna pale mziki yako itaenda. Ukiangalia wasanii wengine hawakuagi wanoma, hawakuagi wanoma. Hawezi pimanisha unoma ya Alikiba na Diamond, hautawahi pimanisha. Lakini kwa nini Diamond ameshinda Alikiba kwa ground? Anafanya vitu vile inafaa, ako na management, ako na team ile iko na goal na vision. Alikiba hata ifikia hiyo, but hata hao nimeenda mbali. Ni watu wangapi tunajua hata mtaani wako na talent? Hata mimi nishaikutana na watu wengi kwa mastudio wako na talent, wanaweza kuimba, lakini ni watu blood fucker, ni watu wa kishebedu because hawajajipanga. Toxic si talent ile ukiona hivi unaona manze, ni kama umeona eagle ina fly ni kawaida tu, na kitu hufanya mtu aende mbali kama amepata hiyo platform hiyo Toxic amepata ni kujipanga, kuwa na manager, kuwa na discipline, kuacha vitu mob, na hiyo ndo kitu Toxic ameshindwa kuacha. So Toxic jueni tu ni msanii mwingine ametrend, atakaa kake, atakaa hata labda hii mwaka na aishe. Unaget, hiyo ni fact ile hezi change. Toxic lazima aishe, arudi kwa hiyo mjengo yake, because mimi nashangaa huyu kijana tangia akuje na ngoma moja, kijana ako tu mabeef 24 hours. Unajua ile beef yake ingine na wale vinyangarika, kuna tu vijana wengine akina Tipsy Gee za ufala, yani kwanza huyu Tipsy Gee anakuanga msa ufala. Aya, Toxic tena alikuwa anabishana na wasanii wengine sijui ni wa wapi. Hao wasanii hata mimi siwajui, na nikaambia Toxic, my friend, nilimwambia the other day, God amekubless, God ndo hupatia msee chance. Hao watu kila siku unabishana nao, unaambiana vitu za ufedule, wako chini yako, ni ya nini? Concentrate na music yako. Lakini mtu mjinga ni mtu mjinga, mtu hajasoma ni mtu tu hajasoma, alafu tena uweke bangi mbele. Mkiangalia hata wasanii wengi wa majuu na hawa hapa Kenya, kitu ilifanya wakaisha ni miadarati na kukosa management na kujizungusha na mabeste, watu wanakuchocha vitu za ufedule. Nilishawaambia anytime utajipata kwa position unafanya kitu ya ufala na wale watu wamekuzunguka wanashangilia, achana nao, because we all know Toxic anajisurround na group ingine ya ufala, group mbaya. Ile group Toxic saya akichapa au watarudi tu ghetto kufanya zile vitu wanafanya na wacheke Toxic. Ni kitu mbaya sana kuwa mjinga. Alafu hakuna kitu mbaya, narudia, kama kuwa mjinga na uko na kiburi kama hiyo ya Toxic. Because mi nashanga huyu kijana ni mjinga yani. Unajua mara ya kwanza akitokea alikuwa anajaribu kumsoma nione kama ako na akili. Nawambianga kando ya mziki mtu lazima ukuwe na akili ndo mziki yako iende. Nikakuja kugundua ni mtu tu mjinga. Bado anafikiria kama zile tindo alikuwa anapiga huko kwa mjengo. Bro, una beef na kila mtu.
Huyu kijana ana trend sana juu ya beef kuliko juu ya mziki yake. Una get? Alafu at the end of the day, Toxic, utajiharibia because brand yako inaumia. Hakuna mtu atataka kujiassociate na wewe. Kitu ile ya maana ulifanya ni kunyima Khaligraph kolabo, lakini afadhali hata ungepatia Buruklyn Boyz kolabo kuliko upatie Mejja. Style ya Buruklyn Boyz ni different, na tukiongea ukweli, Toxic, vitu Buruklyn Boyz wamefanya ngoma mziki zile Buruklyn Boyz wametoa, bro, wewe bado hujafika kwa kurap, hauwezani na AJ. AJ alirukia Set It. Dream ya kutoka block ni AJ ameimba chorus. Dream ya kutoka block ni ngoma Toxic hauna. Hata Khaligraph hana ngoma kama hiyo. Kuna wasanii wengi A-list hawana ngoma kama Dream ya kutoka kwa block. Dream ya kutoka kwa block ni ngoma beat iko poa, vocals ziko poa, writing iko poa, ni ngoma ukisikia hivi una feel uko inspired. Yaani si zile ngoma za ujinga tu ya Toxic, ngoma zake zote si ni za tu miadarati, vitu tu za ufala ufala. Dream ya kutoka kwa block ni ngoma ya life, ni ngoma haitaiisha. Toxic uko na ngoma kama hiyo hata moja? Buruklyn Boyz tukiangalia age, hamjaachana sana. Wacha nikuambie, kwa hii industry ya mziki hauwezi, na we ni msanii, hauwezi kuwa enemy wa kila mtu. Hizo ni vitu unaachaga maneja wako anafanya, we hata unafaa tu kunyamaza. Yaani mtu mjinga huyu kijana anakula mashow sahi. Nashangaa ungekaa tu hivi tu nyamaze, uache tu hizi vitu, wewe ingie studio, uache maneja wako aonge na hao watu wanataka kolabo, hao watu nini. Wewe unakujanga kutu address ati wasanii wanataka kolabo, kwani we ni nani? Unajua nashangaa kafala ni kafala kagani? Ule tutakusahau. Hii mwaka ikiisha tutakusahau. Ni watu wangapi tumeona wamekuja kwa hii game na wajajipanga na wameisha, na wewe hujajipanga. Hakuna kitu mtu anaweza niambia ati Toxic amejipanga. Huyo kijana hajajipanga, because huyo kijana angekuwa amejipanga hizi vitu hazingekuwa zinafanyika. Na nataka kuambia Toxic kitu moja, at the end of the day wewe ndio utaumia. Hauwezani na Buruklyn Boyz, hawa ni brand already umewapata, una get? Hauwezani. At the end of the day, hawa vijana wako nimeona hizo ma video za shenanigans, wewe ndio utaumia. Yani hawa watu unajua wale watu wanakuanga wamekuzunguka ndo huku make ama huku break. Najua wale watu wamekuzunguka ndo huku make ama huku break. Buruklyn Boyz sikatai wanavuta shada, lakini hawakuli jaba. Mejja anakula jaba, na hiyo ndo kitu pia inazuia Buruklyn Boyz kuenda next level because hey bro, mimi siwezi pimanisha AJ na Mr. Right, hiyo nawaambia. Unajua AJ ako na base na base yake inakuanga na melody. Forget? Odi wa Murang'a ako na tu base, base yake ikwangi na melody. Lakini Odi wa Murang'a kuna pali yeye upata mbili tatu, zingine anagonga nje. Tipsy hawezi kabisa na hiyo base. Toxic pia uko na base, lakini bado kwa mamelody hauwezi AJ. Bro, hauwezi beef na kila mtu. We si Tupac. Unajua Toxic unafikiri we ni Tupac. Ndo ile unaweza toa mtu ghetto, lakini ile ughetto hauwezi toa ndani ya mtu. Yaani huyu jamaa ameacha kwenda hizo show za Oga Obesity, alikataa kufanya vitu mob, kukuja tu kutuonesha ujinga yake. Unajua, nakumbuka ile wakati Nyashinski alipost Toxic. Nyashinski ni mjanja, si mjinga. Alijua we una trend na hataki kukaa kama hater, na akajua Wakenya wanapenda hii, ndio maana alikupost. Wakenya wako na tabia ya kuhype watu wafai kuhypiwa, but hivyo ndo vitu ziukua. Every time kwa game lazima kuna mtu mpya atatokea na watu watamhype because tukiangalia wakati Toxic alitokea, hakuna msanii alikuanga na ngoma kubwa Kenya. Hakuna msanii alikuwa anafanya wonders, yani vitu zile zinasimamisha Kenya ki entertainment. Ndo maana Toxic alitokea, kulikuanga na space, which hata saa hii kuna space because hakuna ule artist ametokea anafanya vitu vi right na zina move.
Na Wakenya vile wakaona Toxic wametokea wakamchocha. No, mimi nashangaa ni guts gani huyu kijana? Yaani ni sad. Wacheni tu niwaambie ni sad. Vitu zingine mi husema hapa, mi hutaka zisaidie watu, na nyinyi wote mnajua si chocha, because musema kitu moja, mtu akichange hata ahit aende ashinde Grammy, mi hakuna donda mwomba, mi God ameni bless, naweza kula, naweza lala, naweza vaa, yani kuna stima hapa kwa hii bed sitter, yani sina kitu ya kutaka kwa mtu. So Toxic atachapa, lakini si raha yangu akichapa, ni raha yangu asikie kitu namwambia, achange, afanye vitu vitofauti, because Toxic ni mtu hata kusema ukweli ha need collabo, ashajulikana ni mtu anafaa kushape tu mziki yake, aichonge vizuri, ipenye na watu right, lazima akae nao. Lakini tukiangalia before mseme mimi ni hater, wewe ukiulizwa hizi vitu Toxic amekuwa akifanya, unaona kama mziki yake itaenda mahali? Mkiangalia watu kama Wakadinali, Wakadinali pia walikuja na hiyo vako ya Toxic, kwenda kila mahali na group. Though Wakadinali hawakuwa na hiyo kierere ya beef na kila mtu. Nani wengine pia hadi Mbogi Genje. Haya, yaani kuna watu wengi wale walitrend na walitokea ghetto wakatrend alafu wakapotea. So mi nashangaa ni nini hiyo Toxic anaona hivi anajiona ye ni special haezi isha. But narudia, si blame Toxic, na blame ule mtu alikaa na Toxic akaambia Toxic hizi vitu tatu. Sahii Toxic angekuwa na yani hata kuvaa, huu kijana ukiangalia tu vile anavaa bado tu anavaa kama mtu wa nduthi. Na kuna vitu zingine muambia zina matter kwa entertainment. Najua because entertainment na rules za entertainment hazitai change. Kuna rules tu za vitu, hata mseme oh life imechange oh bla bla bla, kuna vitu tu hazitai change. Kama nilikuwa naona juzi mtu mwingine ameproduce movie ya AI. Noma, sijui magari zimejaa jaja, yani ni movie ile ingeproduciwa Hollywood I think inge cost 100 million. So mzee akaandika AI imeproduce movie ya 100 million, lakini sijui ametumia how much kuproduce, but nani ataenda kuona movie ya AI? Unanipata? Hakuna mtu ataenda kuona movie ati amekaa hivi ati anaona movie imeanza ni maactors wa AI. Hiyo haitaifanyika. AI labda tu itengeneze hizo clip ndogo ndogo, unanipata, ama watumie AI kwa movie kwa zile mastunt, yani vitu kama hizo, lakini hakuna mtu anaweza enda kukaa hivi 1 hour 30 minutes anaona movie ya AI, labda kama ni cartoon, because cartoon tunajuaga ni cartoon. So point yangu ni kuna vitu haziwezi change, na hizo ndo vitu Toxic afanyi. Toxic anafanya tu vitu vile wale watu walikuanga before yeye na wakachapa wanafanya. Buruklyn Boyz, mi nashanganga, mi hata naangalianga AJ hivi, ni sawa anavuta bangi, lakini mi huona tu huyu kijana ni mpoa. Najua mi kuna watu tu kusema tu kweli, na mi si fala, naweza kukwambia huu ni fala, huu ni mtiaji. Kuna watu mi nishaka hivi na sijaisikia hata story yao mbaya. Mi nishaka na wasanii wengi, watu wanaongeanga, hakuna mtu nishaisikia anaongelea AJ mbaya. Eh. Sasa hizi ni mambo gani watu wanarushiana mamawe vijana wadogo, badala muende hata mfanye mcheze ball, muende mfanye vitu za maana. Hapa mtu akiumia, eh? Hapa mtu akiumia itakuwa story gani? Na ndo naambia Toxic hii kitu haitamuishia vizuri, vile niliambia Geoffrey Mosista. Hii story Toxic hii unataka kujikaza nayo, we mjaluo na mapua kubwa, haitakuishia vizuri ndugu yangu. Wewe si special. Hizo bangi unavuta zinakudanganya bro, mapua yako tu ndo inakuwa kubwa. Tulia, fanya mziki, you are talking too much. Tangi ya backbencher ni ngoma gani ingine Toxic ametoa imehit? In fact, kolabo zote Toxic amekuwa akitoa zinagonga nje. Yake na Dyana Cods iligonga nje, ana hit ingine na nikamdomo hapa na mashada na group zingine za ufedule ufedule. Nyinyi hata mnafaa kushikwa. Hizi group za ama vijana sijui wanafanya shenanigans shenanigans, wanafaa kushikwa wachapwe, au hata hawafai kupelekwa jela. Utu ni tu vijana tudogo. Hmm? Mnafikiri tuko Hollywood?
Na hata nyinyi hata ni watu wa shamba, mnaona ati magang sijui hizo bricks sijui nini, mnapigana na mawe. Nyinyi ni watu wa ufala sana. Yaani ini Toxic umekuja na energy mbaya. Toxic umekuja na energy mbaya. Na si mbaya ile mbaya tikali z, energy negative. Unataka kuharibu nao hii industry. Hiyo energy yako negative Toxic utarudi nayo huko pale umetoka. Kama huwezi tulia, ufanye mziki yako kipedeje kipolite, rudi na hiyo energy yako negative kwa mjengo. Hizi ni ufala gani umeanza kuleta? Unafikiri wewe ndo Mungu anakuangalia peke yake? Wasanii watatokea na wasanii wanatokea, na hiyo ndo kitu naambia ama upcoming, fanyeni vitu zenyu right, we jiaminie. Hii chance God alipatia Toxic, hata wewe anaweza kukupatia. Juu Toxic God ashamnyang'anya. Hiyo nawaambia for a fact, hakuna pale huyu kijana anaenda na hakuna mtu anaweza bishana mimi. Si mnaona vitu wanafanya? Si mimi, si nyinyi mnaona? Hii ndo energy inafuata Toxic, negative energy.